Yes, baada ya dakika 90 kumalizika nimeona sasa hapa wananchi wawili nataka tupige story moja mbili tatu. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Leo 4 bwana, 4G anakula Mbeya Kwanza. Kwanza goli gani ambalo limekufurahisha zaidi? Anacheka. Kacheka. Wakati anamaliza kucheka, Faza, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Goli gani ambalo leo limekufurahisha? Makambo goli lake la kwanza, Fiston Mayele baada ya muda mrefu kutokufunga. Goli gani ambalo limekufurahisha zaidi?
Ni bwana, goli lilofurahisha la Fiston Kalala Mayele.
Kwa nini Mayele?
Mayele kwa sababu watu wengi wako wanasema Mayele hawezi kutetema, Mayele sio mfungaji, si Mayele nini. Unajua katika mechi hizi tatu zilizopita hizi kuanzia mechi ya Simba mpaka hii ya nani, walimpania sana Fiston Kalala Mayele.
Unadhani kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya Mayele asifunge kwenye game 4 mpaka leo anafunga?
Mabeki kumkamia kwa sababu kila timu toa macho kwa Mayele baada ya kujua Mayele mshambuliaji hatari.
Ubingwa mapema sana wananchi.
Ubingwa usiulize. Sasa wanauza wazungu Ulaya, ubingwa tushamaliza sasa.
Imeisha hiyo.
Imeisha. Sasa wao wanasema bado wanagombania ubingwa, si ubingwa gani? Sisi wananchi ubingwa tushamaliza.
Lakini Faza, umeridhishwa na performance ya Young Africans?
Performance nzuri, halafu ukizingatia kwamba sisi kama Yanga Afrika katika siku 9 tuna mechi tatu. Ya leo ya kwanza, kuna mechi tarehe 24, tuna mechi tarehe 28. Kwa lazima ubalance timu na wachezaji. Ndio maana kocha alichofanya akatoa wachezaji wanne, kaingiza wachezaji wengine ili kubalance timu ili wachezaji wasipate madhara. So hata Bakari Nondo Mwamnyeto hajacheza leo kwa sababu kubalance mechi inayokuja kwa ajili ya timu ya Biashara Zeni tunakuja kucheza na Simba kwenye finali ya FA.
Team. Rahisi sana kucheza na Simba nusu finali.
Simba mtoto mdogo sana.
Kweli Faza?
Ndio nakwambia mimi. Wewe mwenyewe unavyoona Simba anaweza kufunga Yanga.
Ngapi? Shehe wamefufuka wale.
Hawajafufuka Simba, zaidi ya uchawi tu.
Bado.
Nakwambia kweli mimi mtakutana Mwanza ndio utaona kweli wenyewe.
Hapo Faza.
Tuko pamoja, asanteni sana.